Mwaka 2006 lilitokea tukio la ujambazi hapa Ubungo Mataa, na wakakamatwa watu wengi ambao walihisiwa wamehusika, na mojawapo ya ndugu aliyekamatwa ni huyu mwanajeshi ambaye yeye na mke wake walitiwa nguvuni, na wakiwa kwenye michakato ile ya upelelezi, mke wake akaachiwa na yeye akabaki gerezani. Mwaka mmoja uliofuata, mtoto na mke wakapata ajali mtaani, wakaungua moto. Bwana asifiwe. Wale wanaofuatilia vyombo vya habari wangapi wamesikia ushuhuda? Mwaka mmoja baadaye akiwa gerezani, mke amebaki uraiani. Siku moja umeme ulikatika, kwa hiyo binti wa kazi akawa amewasha mshumaa na ameacha juu ya sofa ya furniture, na ameenda dukani kununua sabuni mida ya saa 2 usiku. Na mama akiwa chumbani anabembeleza mtoto alale. Huyu binti anaporudi kutoka dukani akagundua sebule imeshika moto. Kwa hiyo akapiga kelele mayowe kwamba moto. Yule mama aliposikia moto akatoka chumbani akakimbia kutoka nje. Anapofika nje anagundua amesahau mtoto wake chumbani. Kwa hiyo akarudi tena sebuleni kwake akakatiza kwenda chumbani. Alipomchukua mtoto, anaporudi mara ya pili, moto ukawa mwingi, mtoto akaponyoka mkononi. Na yule mama bado uchungu wa mama wa mwana ujuae mzazi, akawa na search kwenye moto mpaka anakuja kumpata mtoto wake, na watu wanajitahidi kumuokoa, alikuwa ameungua vibaya. Mtoto akafariki masaa machache, na huyu mama akaja akafariki baada ya siku 3. Lakini huyu bwana yuko gerezani, haruhusiwi kwenda kuhudhuria hata mazishi kwa sababu ndivyo sheria inavyotaka, ni mfungwa. Uraiani akabaki na dada yake mmoja ambaye naye alikuwa anamhudumia akiwa gerezani. Huyu dada naye kwa sababu ya msongo wa mawazo, na wako wawili tu mjini, mtu na dada yake. Siku moja akakatika ghafla, pressure ikapanda, akafariki. Akapata tena taarifa akiwa gerezani, hiyo inaenda miaka 3. Ulipofika mwaka wa 4, jeshi likamfuta kazi kwa sababu ya sheria zao za kijeshi, kwamba amekaa miaka 4 na kesi haijaisha, sijui na mambo mengine ya kisheria. Kwa hiyo hata ile nusu mshahara aliyokuwa anapata na yenyewe ikakoma. Kwa hiyo akabaki gerezani akiwa hana tumaini lolote isipokuwa Mungu peke yake. Amen. Anasema miaka michache wale waliofanya lile tukio wote walikamatwa, na walipoenda kutoa ushahidi wao hakuna hata mmoja aliyeonekana kuhusika na huyu bwana. Lakini pamoja na kwamba ushahidi ulitoka mapema, bado vyombo vya haki viliendelea kumshikilia. Kwa mwaka wa 5, wa 6, wa 7 mpaka mwaka wa 9 ndipo akaja kuachiliwa. Lakini kitu kimoja anachozungumza ni kwamba akiwa gerezani mwaka wa pili alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake baada ya kusoma kitabu kidogo kilichoandikwa na Mwalimu Christopher Mwakasege, kimeandikwa Jifunze Kusamehe na Kusahau. Alipokubali kusamehe na kuachilia, anasema aliona kama maono, mwanga fulani ukitokea kama ukutani na kuja mahali kwenye yale maandishi. Na baada ya hapo akaanza kuomba kwa lugha asiyoijua, na wale wafungwa wachache waliokuwemo mle gerezani waliookoka wakamsaidia kumuongoza sala ya toba. Na hivi ninavyozungumza ni mtumishi wa Mungu na anaendelea kumtumikia Mungu. Sasa aliponipa huu ushuhuda tangu 2011 natafutwa, sikupata nafasi ya kumuona mpaka nimekuja kuonana naye 2018, ambao ndio mwaka pia ameoa na ana mtoto sasa hivi na wanaendelea kumtumikia Mungu. Niliporudi kwenye maandiko nilikutana na Zaburi 92 inasema mwenye haki atastawi, atakuwa kama mtende na mwelezi wa Lebanoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipoenda kujifunza haki inayofananishwa na mtende niligundua mambo yafuatayo. Mtende unaweza ukauinamisha sana mpaka ukaufikisha chini, lakini huwezi ukauvunja. Nitegemea tutamshangilia Bwana. Unaweza ukautikisa mno, lakini sahau kuupukutisha. Pamoja na kuutikisa huwezi ukaupukutisha.
Mtende unaweza ukauchimba sana, lakini sahau kuhusu kung'oa, kwa sababu mizizi yake imeenda chini sana, na mara nyingi majani yake ni kibichi muda wote. Na Biblia inasema utazaa matunda mpaka uzeeni. Mtende unapozeeka matunda yake ndio yanavyozidi kuwa matamu zaidi. Hebu mshangilie Bwana. Ndivyo ilivyo haki ya mwenye haki. Hebu sema haki ya mwenye haki. Na sisi hapa tuna haki kupitia Yesu Kristo, si ndio? Watatuinamisha.